Yangu yakabadilike.
Lipo kusudi ambalo umeliandaa katika siku ya leo.
Kupitia neno lako nikakufahamu, kupitia neno lako nikakuelewa.
Naomba Roho wa neema ukanipe neema, nikafungue fahamu zangu na akili zangu na mawazo yangu, nikazijue njia zako, nikajue kweli yako, nikajue nini Bwana unasema, nikafahamu Bwana namna unatenda katika maisha.
Yesu, niyajue mapenzi yako kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana unisaidie, teka nyara fikra zangu, fahamu zangu. Mwambie Bwana zikatekwe nyara kupitia neno lako. E Bwana, zikatekwe nyara.
Yesu, ninaomba ukateke fahamu zangu na hisia zangu.
Mwambie Bwana azungumze nawe ndani ya moyo wako. Yesu aongee, Yesu aseme mwenyewe.
E Bwana, ninakuhitaji, nipo tayari Bwana, nimeandaa moyo wangu, niko tayari kusikia.
Bwana wetu linatosha. Neno lake moja Mungu wetu linatosha. Yeye akiachilia neno lake, akiachilia neema,
Ninaomba katika siku ya leo Bwana ukabadilishe hatima yangu, ukabadilishe kuenenda kwangu, ukabadilishe maisha yangu kwa neno lako.
akiachilia uzima kwenye maisha yako, akiachilia uponyaji kwenye moyo wako, kila kitu kitabadilika.
Maana umesema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa chako.
Mwambie Roho Mtakatifu, useme nami saa hii, uongee nami saa hii, uzungumze nami saa hii.
Ninaomba neema yako Bwana, ninaomba neema yako Mwokozi.
Mwambie Roho Mtakatifu, teka nyara fikra, mawazo, fahamu zangu zikatekwe nyara katika wakati wa neno.
Saidie, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Roho Mtakatifu,
Mwambie Bwana, ongea nami binafsi. Mwambie Bwana, zungumza nami binafsi, sema nami mimi binafsi, ongea nami mimi binafsi.
kamata ufahamu wangu, mawazo yangu Bwana, ukayakamata.
Ninakusihi Mwokozi, kwa ajili ya watoto wako waliokusanyika hapa, kwa ajili ya watoto wako waliopo mahali hapa muda huu, walioutoa kwako ukakumbukwe kwenye kiti cha enzi, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, sema na moyo wangu, sema kwa fahamu zangu. Roho Mtakatifu, teka fahamu zangu, kamata fahamu zangu, moyo wangu na hisia zangu, ukatawaliwe na wewe katika jina lako Yesu.
Ninaomba neema na uweza, baraka, heshima yako ikawe juu yao. Bwana, badili maisha yao. Yesu, badili semi zao. Yesu, badili ukiri wao kupitia neno lako, wakajua ya kwamba Bwana umekusudia mambo yaliyo mema, mambo yaliyo ya ajabu, mambo yaliyo makuu na yenye kutisha. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Na Yesu, ninataka nifanane nawe, rafiki yangu, nifanane na wewe, Mwokozi wangu, nifanane na wewe, unipendaye, nifanane na wewe, ninataka kufanana nawe, nisipofanana na wewe Yesu wangu, huduma hii bado sitaweza. Ninataka nifanane na wewe, ninataka nifanane na wewe. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo Bwana umenipa ya kuwepo mbele zako, nami nimepokea kwa moyo wa shukrani.
Ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo Bwana umenipa ya kuwepo mbele zako, nami nimepokea moyo wa shukrani.
Ninaomba Bwana zungumza nami, ninaomba Bwana ongea nami, nijue yanipasayo kufanya kupitia neno lako, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Naomba Bwana zungumza, naomba Bwana ongea nami, nijue yanipasayo kupitia neno lako. Ninaomba na kushukuru.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Unaweza kukaa mahali ulipo. Andika nguvu ya maombi na sifa kwenye vita vya rohoni. Nguvu ya maombi na sifa kwenye vita vya rohoni. Tulijifunza kwamba mtu yoyote aliyeokoka anavyo vita kati ya upande ule wa giza. Lazima unafanya vita na yeye kuhakikisha kwamba hasimami sawasawa kwenye uokovu, kuhakikisha kwamba hafanyi vizuri kwenye maisha yake ya wokovu. Kwa sababu hiyo tumeishajua kwamba kumbe tunapoishi katika maisha haya ya duniani ni watu tulio vitani kila wakati, kila saa, kila dakika, kila muda, maanake tupo vitani.
Ndio maana neno halitaki mtu aliyokoka lale. Neno linataka mtu aliyokoka muda wote awe active, kwa sababu ulimwengu wa roho unatenda kazi, haupumziki. Na hivyo mtu aliyokoka lazima ahakikishe kwamba yupo hai kwenye roho yake, mtu wa ndani awe na uhai. Maanake kushinda kwako vita kunategemea hali ulionayo ndani. Bwana asifiwe. Leo tunaangalia nguvu ya maombi na sifa kwenye vita vya rohoni. Labda tuseme kidogo kwa habari ya maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kwa linapoongelewa swala la maombi, linazungumza swala la mawasiliano kati ya wewe na aliyekuokoa. Ndo maana ya maombi. Lakini kile unachokipeleka wewe kwa Mungu ni maombi. Mungu yeye akizungumza, anachokileta kwako ni majibu ya maombi ambayo umeomba. Kwa maana hiyo, kwa kadri unavyoomba mara kwa mara, kwa kadri unavyojibidisha kwenye maombi, unavyofanya bidii kwenye maombi, ndivyo ukaribu wako na Mungu unavyoongezeka.
Amen.
Manake ukaribu wa wewe na Mungu, Mungu anaangalia ni mara ngapi unafanya kikao na Bwana. Unataka kufanya biashara, unataka kuanza huduma, unataka Mungu akutumie, unataka huduma yako inuke, ifike viwango vya aina yoyote unavyofikiri. Kama hauna nafasi ya maombi, maana yake ni kwamba hauna nafasi ya mawasiliano kati ya wewe na yule ambaye amekuumba au amekuokoa. Kwa hiyo unapofanya bidii ya maombi, vile ambavyo unazidi kujinyenyekeza kumtafuta Mungu, maana yake ni kwamba mnawasiliana mara kwa mara, na ndivyo Mungu anavyozidi kujifunua kwenye maisha yako. Kwa nini Mungu hajifunui kwa watu wengi waliookoka?
Amen.
Ni kwa sababu hawaombi. Wanafikiri maombi ni kwa sababu wana shida fulani imewakamata, au wanafikiri maombi ni kwa sababu anaumwa, yupo kwenye jaribu, anafikiri ndio sababu inamfanya aombe. Hatuombi kwa sababu tuna shida, tunaomba kwa sababu tunataka mawasiliano yetu na Mungu au mahusiano ya kwetu na Mungu yawe ya kiwango cha juu. Kwa hiyo maombi hayapo kwa ajili ya kushughulika na shida yako tu, japokuwa yanaweza yakashughulika na shida, lakini maombi yapo kwa ajili ya kuhakikisha mahusiano kati ya mtu na Mungu yanaongezeka kwa viwango vya kutosha.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu ilikuwa ni kawaida ya Mungu unapofika wakati fulani toka Edeni, ilikuwa ni kawaida ya Mungu kushuka kuzungumza na Adam na Hawa. Na ndio maana ukisoma Biblia baada ya dhambi utagundua kwamba Mungu alipofika mahali pa kuzungumza na watu wake aliowaumba, akakuta hawapo. Mungu anamuuliza Adam, upo wapi? Maana yake kumbe kuna mahali ambapo Adam alikuwa anafanya kikao na Bwana. Kuna mahali ambapo Adam alikuwa anazungumza na Mungu kwa habari ya mwongozo wa maisha yake. Anataka kusikia Mungu anasema nini, Mungu anataka nifanye nini. Ile siku aliyokosea Adam akapoteza mawasiliano. Kile kitendo cha kutokuwepo pale, maana yake ni kwamba ndani ya Adam alijua kwamba nimemtenda dhambi Mungu, nimeisha vunja mahusiano kati ya mimi na Mungu. Sasa badala ya Adam kukaa mahali pa maombi na kusema Bwana unisamehe, nimekosea, Adam aliona kwamba ngoja nikimbie nisiwepo. Ndio anamuuliza Adam, upo wapi? Anasema nimejificha. Maana yake mtu yoyote asiyeomba machoni pa Bwana amejificha. Unanielewa? Huombi mbele za Mungu ni mtu aliyejificha. Maana yake Mungu anaposhuka kuachilia baraka, anaposhuka kuzungumza, anapokuta wewe sio mtu wa maombi, maana yake sio mtu wa kuwasiliana na wewe, hata inapokuja baraka lazima Mungu anajiuliza huyu yupo wapi? Maana yake Mkristo asiyeomba, yeyote aliyeokoka asiyeomba, kuyaona matendo na wema wa Mungu kwenye maisha yake ni kitu kigumu, ni sawa kaskazini na magharibi zilivyo mbali.
Amen.
Maanake unataka mahusiano na Mungu, lazima urudi kwenye nafasi ya maombi, imarisha magoti.
Amen.
Nanielewa kanisa?
Amina.
Imarisha magoti. Mimi nawaambia hili sio kanisa la mafuta. Niwaambie, sawa eh? Sio kanisa la chumvi ya upako, sio kanisa la udongo, ni kanisa ambalo unatakiwa umtafute Bwana binafsi. Sio uombewe.
Amen.
Umtafute Mungu wewe binafsi, wewe. Mahusiano yako na Mungu wewe yawe vizuri.
Amen. Amen.
Unataka kwenda mbinguni, nataka nikwambie kama hujaimarisha magoti, mbingu ziko mbali. Na usije ukajua kuomba ni jambo usije ukajua rahisi, ni jambo gumu unapolianza. Unanielewa? Kama vile ambavyo labda napenda kutoa mifano tu ya uhalisia.
Amen.
Kama vile ambavyo kwenye maisha yako ulikuwa hujawahi kufanya jambo fulani. Hukuzaliwa unalima, wala haukuzaliwa unaenda sokoni. Lakini kwa kadi ulivyoenda siku ya kwanza shambani uliona ni ngumu. Ulivyoenda ya pili uliona ni ngumu. Ulivyoenda ya tatu, ya nne, ya saba, baadaye anageuka na kuwa maisha ya kawaida. Na maombi ni hivyo. Maana yake ni hivi, utakapoanza mara ya kwanza utaona kana kwamba ni kitu kigumu, lakini kwa kadri unavyoendelea utagundua ni jambo rahisi kuliko unavyofikiri.
Amen. Amen.
Ukikuta mtu anasema nashindwa kuomba, sio kwa sababu hana uwezo wa kuomba, ni kwa sababu hajaelewa umuhimu wa maombi kwenye maisha yake. Yoyote anayejua hili jambo ni muhimu hawezi akakosekana kulifanya, kwa sababu anajua hili ndilo linalofanya mimi niwe na kikao na Bwana. Kwa tunapoongelea maombi, maana yake ni mwanadamu anafanya kikao moja kwa moja na Mungu, kwamba Mungu, nina mipango mwaka huu 1, 2, 3, 4, Bwana nisaidie.
Amen.
Maana yake vile unavyoomba yeye anarudisha majibu.
Amen.
Tukisema mawasiliano kati ya mtu na Mungu, maana yake kuna pande mbili. Kuna upande wa kwako na kuna upande wa nani? Wa Mungu. Maana yake yoyote aombaye Mungu anajibu.
Amen. Amen.
Majibu ya Mungu ndipo tatizo lilipo kwa watu wengi. Usije ukafikiri Mungu anapokujibu lazima utasikia majibu mengine yapo pale unaposikia neno la Bwana madhabahuni.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Jibu la maisha yako lipo pale unaposikia neno la Bwana. Na kuna mengine utayapata pale unapolisoma neno la Bwana kutafakari. Kuna ufunuo Mungu atauachilia, utajua aha, ndo hiki nilichoomba Mungu amejibu. Maana yake mtu asiyejibidisha katika eneo hilo, maana yake ni kwamba huyo ni Mkristo dhaifu. Hata kama hatendi dhambi lakini ni dhaifu. Na anguko la mtu yoyote alianguka, kuna alipuuza mawasiliano na Mungu. Wala sija akakudanganya mtu kwamba kuna kitu kinaweza kikaa mbadala wa maombi. Maombi ni kitu ambacho kinajitegemea, hakina mbadala. Kuomba ni lazima, kumtafuta Mungu ni lazima, kwenda mbele za Bwana ni kitu cha lazima, hakina mbadala. Kwa sababu Mungu anajali mahusiano kati ya wewe na yeye. Hicho Mungu anakiangalia. Sasa na ndio maana kitabu cha Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza sema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote,
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu
wala wasikate tamaa.
wala wasikate.
Sema tena, imewapasa kumuomba Mungu
Imewapasa kumwomba Mungu
siku zote wala wasikate nini?
Tamaa.
Kumbe tunaomba siku zote. Manake maombi sio suala kwamba leo ni ibada ya Jumatano, leo ni ibada ya Ijumaa, ni ibada ya Jumapili. Maombi, Biblia inasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Maana yake haitakiwi ipite siku mtu anayemfahamu Kristo, aliyeokoka, hajafanya mawasiliano na Mungu.
Amen.
Hamna kitu kigumu. Niwape mfano. Amekuja mke na mume, wamegombana. Sasa akaja mke akakwambia, mume wangu, yani mume wangu ni mtu mbaya mbaya. Amekufanya nini? We ananipiga we. Ehe, kingine ha. Yani hata hela hatoi. Ukasimama ukasemaje? Yani huyo mwanaume mwache mara moja, mwache, kimbia. Sasa Wewe waulize tu waliosema kimbia. Baadaye wanakaa wawili, wanaanza, umemwona yule alikuwa anasema nikuache yule. Yule kwa nini? Wale wanawasiliana mara kwa mara. Kwa wakiachana hivi kidogo wanamisiana. Sasa kiwango cha kiroho kinakuhitaji wewe unamisi maombi.
Amen.
Unanisikia mtu wa Mungu? Yaani ndani yako useme nimemisi kuomba.
Amina.
Wewe ndio mtu ambaye una akili unajielewa.
Amen.
Sasa nini kimewafanya wale watu wana mawasiliano, wapo karibu? Kwa hata wakikosana ni kwa muda. Na Mungu yupo hivyo hivyo. Kama kuna jambo liko vibaya au kuna jambo litatokea mbele ni baya, litakusababisha wewe umkosee, kwa sababu muna mahusiano ya karibu, kutakuwa na urahisi wa wewe kudaka taarifa hata kama ni mbaya. Kwa nini watu wengi wamezulika?
Amen.
Kwa sababu mahusiano na Mungu hayajakaa vizuri, kwa maana ya maombi. Sasa Yesu anawaambia imewapasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata nini? Tamaa. Maana yake umeomba leo, umeona hakuna majibu, kesho unaenda unafanya nini? Unaomba. Umeomba wiki tatu hakuna majibu, unaendelea kuomba. Kuomba kupo namna hii. Mtu yoyote anayeomba anafanana na mtu anayechimba shimo. Mtu akiwa anachimba shimo, akipiga jembe la kwanza panakuwa papo juu. Mnanielewa eh? Anavyoendelea, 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 anavyoendelea ndivyo panavyochimbika. Sasa na maombi kwenye ulimwengu wa roho, yawezekana kabisa huko kwenye ulimwengu wa roho kuna utando ambao unazuia, lakini kwa kadri unavyoendelea kuomba ndivyo maombi yako yanavyopenya, yanapenya, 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 baadaye yanamfikia Mungu na baadaye unapata majibu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa consistency, mwendelezo.
Amen. Amen. Amen.
Watu wengi huwa wanakosa mwendelezo wa maombi. Anaomba ananyamaza, anaomba ananyamaza. Ukisema kwa jina la Yesu ninabomoa kwenye ulimwengu wa roho, maana yake ni kwamba kuna hatua inayotokea kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinabomoka. Unapoacha kuomba, shetani anajenga. Unanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Shetani anafanya nini? Anajenga. Unapoacha kuomba, ukichimba kisima unakijengea. Kwa nini unakijengea? Ni kwa sababu kinaweza kikabomoka. Na maombi ni hivyo hivyo, unapomuomba Mungu unaomba kwa kiwango ambacho shetani hawezi kugusa maombi. Na ndivyo ndio maana nasema msikate tamaa. Ukisoma kitabu kile cha Luka tena ile sura ya 6 mstari wa 12, sema ikawa siku zile alitoka akaenda mlimani kuomba,
Ikawa siku zile alitoka akaenda mlimani kuomba,
akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
akakesha usiku katika
Katika kumuomba Mungu.
katika
Luka 22:44 sema na
akiwa na akiwa
akiwa katika kule kusongwa sana, katika kule kusongwa sana aliomba zaidi, na jasho lake likawa kama matone ya damu.
katika kule kusongwa sana, katika kule kusongwa sana, aliomba zaidi, jasho lake likawa kama matone.
Anasema akiwa katika kusongwa sana, manake akiwa katika majaribu yamepamba moto, akiwa katika siku zile za mateso. Ndio maana anasema kusongwa sana, manake mateso yamezidi, majaribu yamezidi, lakini anasema aliomba zaidi, manake aliomba kwa bidii. Manake wakati wa jaribu ni wakati wa kuomba kwa bidii zaidi.
Amen.
Ukiona mtu anaacha kuomba kwa sababu yupo kwenye jaribu, hajui bado umuhimu wa maombi. Aliyejua umuhimu wa maombi hawezi akaacha kuomba hata kama hali ni ngumu.
Amen.
Hata kama hana hela ataomba tu. Hata kama anaumwa bado ataheshimu kitu kinachoitwa maombi.
Amen. Amen.
Kwa hapo tumeangalia maana ya maombi. Tuangalie na maana ya sifa. Tukasema tukumsifu Mungu, lakini maana ya sifa isieleweke vizuri kwa watu. Cha kwanza, elewa hivi maana ya sifa kiroho. Andika maana ya sifa kiroho. Kiroho, sifa ni tendo la kumtukuza Mungu, kumkiri na kumuinua Mungu kwa maneno ya kinywa. Sifa ni tendo la kumtukuza Mungu, kumkiri na kumuinua Mungu kwa maneno ya kinywa.
Nyimbo au matendo yanayoonyesha shukrani, heshima na utukufu wa Mungu kwa yale aliyoyatenda na alivyo kwa asili. Kuna kumtukuza Mungu kwa sababu kuna jambo ametenda, sawa eh? Na kuna kumtukuza Mungu vile alivyo tu, unavyoufahamu ukuu wake ukasema Bwana wewe ni mkuu, unastahili heshima, unastahili utukufu. Yaani yale maneno ambayo yanampa Mungu tukufu, yanampa sifa. Manake Mungu ana asili kwamba ni muumbaji. Naweza kusema Mungu ninakubariki, umeziumba mbingu na nchi, umeniumba mimi Baba nilivyo mzuri. Jikubali. Na nisikia mtu wa Mungu eh? Fanya nini?
Amen.
Jikubali. Thamani yako haitoki kwa mtu.
Amen.
Yaani jamani, mimi najikubali.
Amina.
Niangalieni vizuri. Nasema tena, mimi nafanya nini?
Unajikubali.
Yaani nikutane na Mchina, sawa eh? Nikutane na mrefu, nikutane mweupe, mtu bora ndo mimi.
Amina.
Unaona ninachokwambia?
Amen.
Wewe mtu akikwambia tu muone huko una chunusi, unaanza kukaa jamani. Mtu akisema una chunusi, ione kama dhahabu. Kuna mtu anavutiwa na hiyo hiyo chunusi. Mmenielewa jamani? Mtu akisema pua yako kama ya nguruwe, we muangalie tu, we ona ni nzuri.
Amen.
Kuna mtu anavutiwa na hiyo pua. Sio kila mtu anapenda pua nyembamba nie.
Amina. Amen.
Kuna wengine wanapenda pua nene, wengine nyembamba, wengine wanapenda mnene, yaani kila mtu ana cha kwake. Wengine anapenda mweupe, wengine anapenda mweusi.
Amen. Mweusi.
Sasa siku moja nilipewa ushuhuda mmoja na mtu mmoja, kisi mtaji, yeye anajijua. Yeye aliwahi kujichubua mpaka akawa hatoki ndani. Ana weusi mzuri lakini akajichubua. Naona? Lakini kuna mtu na weusi wake ule akampenda hivyo hivyo na weusi. Manake ukiona umeumbwa mweusi, Mungu alikuweka kwa ajili ya watu wanaopenda vitu nini?
Amina.
Vyeusi. Ukiona umeumbwa kembamba, jua Mungu aliweka wanaopenda vichelewa chelewa. Sasa unapoenda kutafuta, sawa, unapoenda kutafuta kuwa kama gogo, shauri lako utamkosa huyo. Kwa hiyo kila mtu Mungu amemweka, yaani kuna mtu kwenye maombi yake utakuta anasema Mungu naomba nipate mwanaume mfupi. Ndio mimi sasa.
Amen.
Ndio maombi yake.
Amina.
Jamani, tunatofautiana.
Amen.
Tuna
Tofautiana.
jikubali.
Amina.
Vile ukijikubali kwamba Mungu nashukuru umeniumba mimi mzuri. Angalia Bwana nilivyopendeza mtoto wako. Mimi kuna wakati najiangalia kwenye kioo nasema ila Mungu na wewe ulivyoniumba, Baba nashukuru. Natabasamu.
Amen.
Najikubali. Ukiwa ujikubali hata kioo kigumu, uweki kioo ndani.
Amen.
Unaanza kuona mapungufu pungufu tulionayo.
Amina.
Yaani kumtukuza Mungu ni vile unavyojikubali kuanzia vile ulivyo. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Unamtukuza Mungu.
Amen.
Yaani Mungu akakaa akaona ngoja niumbe kajitu kafupi kafupi kama mimi hapa. Wewe unafikiri alikosea? Alikuwa na uwezo wa kuweka mifupa inayorefuka nikawa toru ili paa dogo.
Hapana.
Lakini akasema wewe ka udongo akanitaka kandika kasinyae kakae hapa. Manake kuna mtu anakataka kaka udongo alikosinyaa.
Amen.
Kwa hiyo jikubali. Na nisikia mtoto wa Mungu?
Amen.
Kujikubali ni sehemu ya wewe kumtukuza nani?
Mungu.
Mungu. Ngoja niwasimulie kisa kimoja. Sasa nikakutana na ndugu yangu mmoja, sio mnene sana, sio mnene. Nimesema sio mnene, sisemi kwamba uwe na mwili mkubwa, unakuwa na mwili unao balance, lakini yule hakuwa mnene sana.
Sana.
Akaniambia, mtumishi, mimi nataka nipungue pungue. Sasa alimuona mtu ambaye yeye akifanya hivi mikono yake haikutani, kwa akapima unene namna hiyo, kwa akatamani yani akifanya hivi vidole mikono ikutane. Akaenda kutafuta madawa bwana kwa mama mmoja hivi, akanywa. Akanywa. Watumishi, kilichompata siri yangu. Yaani yule jamaa aliendesha toka Dar es Salaam mpaka Mbeya, gari ikarudi, anaendesha. Nikamwambia wewe, tabu zote hizi za nini? Hajikubali. Wakati mwingine unaweza ukajikuta umekunywa na sumu kwa sababu ya kutojikubali.
Kujikubali.
Mwangalie mwenzio, mwambie mimi ni mzuri kwa namna yangu.
Mimi ni mzuri kwa namna yangu.
Mwambie mimi ni mzuri.
Mimi ni mzuri.
Makara, mwambie I'm handsome.
Na wewe mwanamke sema I'm beautiful.
I'm beautiful.
Sema, hebu sema. Amjiamini nie, mbona amsebi?
I'm beautiful.
Sema I'm beautiful.
I'm beautiful.
Actually your pastor is very handsome. Kama unavyoniona hapa. Wewe unanionaje hata nikitabasamu tu? Ni utukufu kwa Bwana, najikubali.
Amen.
Mnaenda kumtukuza Mungu na kujikubali. Sasa nitashangaa kama Mama Masa ataanza kutamani kuwa kama Joe. Hebu njoo Mama Masa. Huyu ana mume, si ndio? Huyu ana mume. Kwani alikukuta mnene? Hebu mwangalie. Njoo hapa, njoo hapa, njoo. Si unaona? Na uwe mbamba, kuna jamaa amekufa ameoza mpaka mtoto wa pili. Mnanielewa? Sasa angeanza kula mayai, anenepe, afanye nini jamaa? Sasa angeenda kutafuta mwembamba. Nakwambia. Bora unenepe humo humo akunenepeshe yeye. Unaona watoto wawili. Hebu simama, umeona? Sasa angeanza kusema sasa mimi ngoja nimeze madawa. Mke mmoja wa mheshimiwa mmoja akataka kuongeza makalio. Akanywa, alichoma nafikiri sijui sindano au alikunywa dawa sijui vizuri, lakini likavimba moja. Sasa yule mama ilikuwa kama kinini limevimba moja, limekuwa kubwa kweli kweli. Yaani sketi kama inapiga hatua, yaani sketi yenyewe imekaa hivi. Unajiuliza ameweka kistuli akikaa au limevimba moja. Yule mheshimiwa aliacha mke. Akasema haya, mimi sikukutuma, nilikufuata kwenu, makalio yanalingana. Mnanielewa? Ni kama mambo madogo, lakini vile unavyotafuta kujiedit sana ndivyo unavyozidi kumkosoa Mungu.
Amen. Amen.
Nanielewa? Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mose abarikiwe na Bwana. Huyo ni mume wa Mama Masa.
Amen.
Kila mtu ana kitu anachokitaka. Kwa wewe ni mzuri kwa namna ya kwako wewe. Usitafute namna ya mtu mwingine. Unajua watu shida siku hizi tuna shida ya kujilinganisha. Ukivaa unajilinganisha na fulani. Ukitaka kutembea unajilinganisha, baadaye unaanza kutembea. Yaani Mungu kama alikuumba na mwendo wa jeshi, utapata mtu mjeshi mjeshi hivyo hivyo. Kwa usihangaike kufanya fanya hivyo.
Amen.
Mtaanguka. Kwa sababu Mungu anajua kuna mtu wa namna ya kwako. Kwa hiyo Mungu anatukuzwa kwa namna nyingi. Kwa asili amekuumba, amesema amekuumba wewe kwa mfano wake.
Amen.
Hilo latosha kwamba mimi ninapendwa na Bwana.
Amen.
Amen.
Lakini ukianza kujilinganisha na watu vile walivyo, hapa papo hivi, huyu sijui akitabasamu kuna vitobo vinatokea huku, ndugu yangu, utapata shida, utateseka. Haya maisha utateseka. Kwani tuongee ukweli, unaishi na mwanaume nyumbani, nyosha. Huyo mwanaume ndo mzuri kuliko wanaume wote. Si umemkubali tumelizika, lakini ukitembea njiani unasema kwa kweli huyu amezidi. Huyu amezidi. Sasa shauri lenu. Lakini naeleweka ninachokisema?
Amen.
Lakini kwa namna hiyo ulichagua huyo, uliona kinafaa na Mungu alikupangia huyo. Sasa unafika ndani tena unaanza kumkosoa kina Makara. Baba mmoja mkewe akajifungua kwa operation kama tatu. Baadaye akaona na kitambi. Siku moja wamekaa, akaambia wewe mwanamke gani una kitambi wewe? Jamaa limeokoka. Umo ndani. Mama alivyovimba ile nyumba ilikuwa ndogo. Yaani mama hataki jambo lolote, hataki ushirikiano wa aina yoyote. Mwako na katika mama hataki ushirikiano. Baadaye akaja mtumishi. Mtumishi nyumbani hakujakaa vizuri, na mwambia, hey, kuna nini? Akasema, nilimwambia hivi mke wangu amekuazika sasa hivi mbeta mwaka. Nikamwambia leo ukirudi mwambie my beautiful wife, mzuri wewe. Siku hiyo hiyo alipata huduma zote. Kumbe issue ni ndogo tu. Mnanielewa?
Amen.
Ukiwa na kitambi ni utukufu kwa nani? Kwa Bwana, ila usikitafute.
Kwa Bwana.
Ukiwa mnene ni utukufu kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Na ufupi wangu ni utukufu kwa nani?
Kwa Bwana.
Wewe ambaye ni toru ni utukufu kwa nani?
Kwa
Kwa Bwana.
Una komwe, shukuru. Kuna watu wanatafuta komwe.
Amen.
Shukuru.
Amen.
Shukuru. Mimi namshukuru Mungu. Kwa kweli ameniumba. Jamani, hizi nywele mimi nikitoa kichogo kikiona utafurahi na roho yako. Lakini kuna mtu anaomba anasema Bwana nipe mwenye chogo, ndo mimi. Unaona Mungu alivyo eh? Jikubali vile ulivyo. Ni utukufu kwa nani? Yaani Mungu akiona unajikubali, maana yake wewe unakubali uumbaji, unamsifu yeye.
Amen.
Amen.
Mimi na wanawake mnahangaika sana. Ngoja niwe mnahangaika sana.
Unamkuta mdada hivi makucha huko ameenda kununua sijui, kwani mnatoaga wapi? Zipo dukani?
Zinauzwa.
Nie, kwani mlifanya kikao gani na shetani pale Edeni? Yaani unakuta hapa kuna rangi nyekundu, hapa nyeusi, hapa, yani uelewe mtu ni ndege tausi au ni mtu. Yaani wewe Mungu vile alivyokuweka, mimi nakwambia ana makusudi.
Amen.
Ana makusudi kabisa, mimi nikuhakikisha ana makusudi.
Amen.
Usikute wewe sasa nikisema mengine mtasema sasa natusema. Wewe unavyowaza kutafuta kuwa na makalio makubwa, usikute atakupa kansa wewe akiwa makubwa. Kwa mwingine amekaa vizuri tu. Usitafute vitu vya ziada.
Amen.
Umeelewa? Jikubali ulivyo, tembea na Bwana, sema asante umeniumba na kushukuru Mungu.
Amen.
Maana yake hiyo ina maana sana mbele za Bwana. Na Mungu anajua.
Amen.
Ngoja nikwambie, ukiona unajikosoa kwenye mwili wako, hata Mungu akikubariki bado utakosoa baraka. Mungu akitaka kupima unyenyekevu wa kwako kuanzia vile alivyokuumba anaupima.
Amina.
Mimi nimeona watu alikuwa hana, anaenda kwa mchungaji, baba, baba. Alipopata anasema huyu mchungaji ana mambo ya zamani zamani, tunataka ibada za Kiingereza sisi. Puzi huyu. Wakati hana alikuwa baba, alipopata amekuwa babu. Unanielewa? Lakini ukifuatilia ile kuna ile, na mara nyingi, ngoja niwaambie hiki japokuwa sikutaka kusema huko. Nitakuja kufundisha kuhusu roho ya kukataliwa. Mtu asiyejikubali, sawa anakaribisha roho fulani, hata akikaa mahali anakuwa anahisi hali ya kutokubalika hivyo hivyo. Lakini ukijikubali wewe utakuwa ujali, hata waseme sijui amefanyaje, wewe ujali. Sijui amefanya, wewe ujali. Wewe unapeta, unatembea tu. Lakini ukiwa ujikubali, maana yake hata mtu anaweza kaongea la kawaida, wewe umejumlisha.
Amen.
Hamna kitu kigumu niwaambie. Kama fuatilieni, niye si mna wenzi wenu Kama aliishi maisha ya kunyanyaswa, sawa Ya labda mke aliishi au mume, siku kimrekebisha yeye anahisi bado ni manyanyaso yale yale. Mmekutana watoto wa hivyo ukalea tu mtoto aliyetoka mahali fulani yani psychologically ameharibika. Kwa kuna muda unaweza kuwa na nia njema kabisa, lakini kwa sababu ndani yake ameishajiweka kwenye kundi fulani, hata kama bwana, hebu hiki kiatu futaga vumbi, anasema nimenyanyaswa. Osha vyombo, nimenyanyaswa. Fagia uwanja, nimenyanyaswa. Kwa sababu ndani yake yeye hajikubali. Wewe usipojikubali usinilazimishe mimi nikukubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi najikubali mimi mwenyewe. Kwa sijali unanikubali au haunikubali, hilo mimi sijali. Ila mimi nachojua kwamba Bwana ameniweka kwa utukufu wake. Hapo nimemaliza.
Amen.
Hayo mengine ukinipa mimi yani mimi wewe unipime thamani wewe. Hebu muulize mwenzio, wewe unaweza ukanipima thamani? Muulize mwenzio.
Wewe unaweza ukanipima thamani. Wewe unaweza ukanipima.
Ukipima viwango vyako kupitia watu, uwezo kumpa Mungu utukufu.
Amen.
Uwezi. Hilo nakwambia, hilo hutaweza. Ili umpe Mungu utukufu, usipime viwango kupitia watu, wewe jipime kwa Bwana.
Amen.
Amesema nini kuhusu maisha yako? Kwa hiyo tunaposema kumsifu Mungu, maana yake ni vile unavyomkiri Mungu, unavyomwamini Bwana. Sasa na ukisoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 13 mstari wa 15, sema basi
Basi
kwa yeye tumtolee Mungu
kwa yeye tumtolee
dhabihu ya sifa daima.
dhabihu ya sifa daima.
Dhabihu ya sifa daima.
Dhabihu ya sifa daima.
Dhabihu maana yake ni sadaka.
Amen.
Niye mnafikiri sadaka ni hela tu au ni mahindi? Yaani hata kumsifu Mungu mbele zake ni sadaka, kwa sababu sifa mbele za Mungu ni manukato.
Amen.
Amen.
Yaani perfume ya Mungu ile unaenda dukani unapiga fiu, fiu, fiu. Yaani kwa Mungu perfume ni nini? Yaani yeye Mungu unapomsifu anaona kwamba huyu mtu ananiheshimu. Hiyo ni dhabihu, yani ni ya sifa, maana yake ni sadaka ya sifa.
Amen.
Kuna wakati njoo nyumbani mwa Mungu uko peke yako, sema Bwana, nimekuja kutoa sadaka ya sifa. Mtukuze Mungu masaa mawili uone kama Mungu hatafanya.
Amen.
Amen.
Yaani sikukaa sema leo nimefunga. Maombi ya leo mimi sina hitaji la aina Yoyote. Hitaji nililonalo ni moja tu, nimtolee Mungu sadaka yangu ya sifa.
Amen.
Hujaenda na hela, hujaenda na nguo, hujaenda na mahindi. Wewe umekuja na maneno ya shukrani kwa Bwana ya kumsifu na kutukuza ukuu.
Amen.
Anasema dhabihu ya sifa daima. Maana Mungu anatakiwa atukuzwe siku zote.
Amen.
Sio namtukuza leo kesho.
Amen.
Anasema matunda ya midomo. Sema matunda ya midomo
Matunda ya midomo
Matunda ya midomo
iungamayo jina lake.
iungamayo jina lake.
iungamayo jina lake.
Iungamayo jina lake. Maana yake kukiri jina la nani?
Iungamayo jina lake.
La Bwana.
Amen.
Anasema katika njia zako zote nikiri mimi. Maana yake mtu aliyeokoka hata katikati ya ugonjwa anapomkiri Bwana, ile ni sadaka.
Amen.
Amen.
Na yoyote anayetoa sadaka mbele za Bwana, Mungu lazima ambariki kwa sababu ametoa. Kwa
Amen.
Amen.
sadaka haipo kwenye fedha tu. Unanielewa? Sadaka ipo mpaka unavomsifu Mungu, unavomtukuza Mungu. Amesema msije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
Mitupu.
Unaweza ukaja kanisani na Mungu hajakupa hela ya kutoa, haikuzuii kuhudhuria ibada.
Amen.
Umeelewa? Kuna sadaka unaweza ukaja nayo ambayo imetoka ndani ya moyo wako.
Amen.
Kwamba
Amen.
Amen.
Mungu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Sina zaidi yako. Wewe Yesu unastahili heshima, unastahili sifa. Yaani akisikia maneno hayo Mungu anafurahi. Sasa ile furaha ya Mungu sasa ni sawasawa na mzazi ambaye mtoto amefanya vizuri shuleni, anamwambia mwanangu leo wewe usile ndani.
Amen.
Wakati wengine wanakula ugali, wewe mwanangu kula chips mayai. Kwa wakati mwingine ana struggle, anasema Bwana ninaomba nibariki.
Amen.
Mungu akiangalia dhabihu ya sifa, Mungu anaona akubariki kwa sababu anajua utamsifu zaidi.
Amen.
Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu atakuamini na katika jambo kubwa.
Kubwa.
Mkishindwa kumshukuru Mungu kwenye mambo madogo, Mungu anajua hata kwenye yale makubwa hamtamshukuru.
Amen.
Kwa mtabaki mkiwa pale pale. Kwa hakikisha kwamba unamshukuru Mungu, unampa sifa Mungu, unampa utukufu.
Amen.
Sasa
Amen.
tunachojifunza ni hiki kwamba maombi na sifa ni moja ya silaha kwenye vita vya rohoni. Jambo la kwanza unalotakiwa kuelewa kwamba Mungu kama Mungu jinsi alivyo ameketi juu ya sifa. Yaani Mungu anaheshimu sifa.
Amina.
Mungu amekaa juu ya sifa. Kwa unapomsifu Mungu, maana yake unamfanya Mungu awepo hapo kwa sababu yeye anakaa juu ya hizo sifa. Kwa kama amekaa juu ya sifa, maana yake ni kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya Mungu na sifa ambazo Mungu anasifiwa na watoto wake.
Amina.
Amen.
Amen.
Utasoma Zaburi 22 mstari wa 3 ambayo inasema, lakini wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Sema wewe mtakatifu
Wewe mtakatifu
Wewe mtakatifu
uketie juu ya sifa
uketie juu ya sifa
uketie juu ya sifa za
za Israeli.
za Israeli.
Israeli
Kumbe Mungu ameketi kwenye nini?
kwenye sifa.
Kwenye sifa. Sasa ukisoma Israeli, ukiona Israeli, sio kwamba wewe haumo. Biblia inasema sisi tumeungamanishwa. Yaani sisi tulijifunza kwamba sisi ni uzao wa nani?
Amen.
Wa Ibrahim.
Ibrahim.
Maana kwa imani sisi ni sehemu ya Wayahudi. Kwa
Amen.
Amen.
anaposema juu ya sifa za Israeli, maana yake ni juu ya sifa za watu wote waliookoka wanaomsifu. Anasema ameketi juu ya hizo sifa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tuangalie mambo machache. Tuangalie faida za kumsifu Mungu.
Amen.
Faida za kumsifu Mungu. Mtu yoyote anayemsifu Mungu, huyo huvuta uwepo wa Mungu. Sema huvuta uwepo wa Mungu.
Uvuta uwepo.
Uvuta uwepo wa
Kwa faida ya kwanza ni kwamba unapomsifu Mungu unavuta uwepo wake. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo wa Nyakati, ile sura ya 5, Mambo ya Nyakati ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 14. Nisaidie kusoma ulio kwenye mic. Mambo wa Nyakati ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 14.
Mambo ya Nyakati wangapi?
Wa pili.
Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa 13 na mpaka wa 14 anasema, Hata ikawa
Sema hata ikawa,
Hata ikawa
wenye panda na waimbaji,
wenye panda,
rudia tena,
hata ikawa
hata ikawa
hata ikawa
wenye panda na waimbaji
wenye panda na waimbaji
wenye panda na waimbaji
walipokuwa kama mmoja,
walipokuwa kama mmoja,
walipokuwa kama mmoja,
wakisikizisha sauti moja
wakisikizisha sauti moja
wakisikizisha sauti moja
ya kumsifu na kumshukuru Bwana,
ya kumsifu na kumshukuru Bwana,
ya kumsifu na kumshukuru Bwana,
nao wakipaza sauti pamoja
nao wakipaza sauti pamoja
nao wakipaza sauti pamoja
na panda na matoazi na vinanda,
na panda na matoazi na vinanda,
na panda na matoazi na vinanda,
wakimsifu Bwana wakisema,
wakimsifu Bwana wakisema,
wakimsifu Bwana wakisema,
kwa kuwa ni mwema,
kwa kuwa ni mwema,
kwa kuwa ni mwema,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu,
Ndipo nyumba ikajawa na wingu,
Ndipo nyumba ikajawa na wingu,
naam nyumba ya Bwana.
naam nyumba ya Bwana.
naam, nyumba ya Bwana na wingu.
Nyumba ilijawa na nini? Kwa maana ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Lakini pale walipomsifu kwamba Bwana ni mwema, waliposema fadhili zake ni za milele, waliposifu, nasema nyumba ikajawa na wingu kwa maana ya uwepo wa Bwana. Mstari wa 14,
Hata makuhani
hata makuhani
Hata makuhani
hawakuweza kusimama
hawakuweza kusimama
hawakuweza kusimama
ili kufanya huduma yao
ili kufanya huduma yao
ili kufanya huduma yao
kwa sababu ya lile wingu,
kwa sababu ya lile wingu,
kwa sababu ya lile wingu,
kwa kuwa nyumba ya Mungu
kwa kuwa nyumba ya Mungu
kwa kuwa nyumba ya Mungu
imejaa utukufu wa Bwana.
imejaa utukufu wa Bwana.
Amen.
imejaa utukufu wa Bwana.
Kwa hiyo ni hivi, anasema makuhani walishindwa kufanya huduma yao. Makuhani wanaozungumzwa hapa ni wachungaji.
Amen.
Maanake huduma ya neno siku hiyo haikuwepo.
Amen.
Kwa nini hawakufanya?
Amen.
Kwa sababu Mungu mwenyewe alishuka. Huwa anawaambia uokovu sio dini.
Amina.
Uokovu ni Mungu anataka mahusiano na wewe.
Amen.
Huwa nawapa mfano, mimi mchungaji wenu nimekulia nyumbani kwetu mpaka kesho. Ukisema niende kwa wazazi wangu wa kiroho ni EAGT.
Amen.
Mnaniona nachowaambia?
Amen.
Ni wapi?
EAGT.
Ule ni mwamvuli kwa maana ya hapa duniani.
Amen.
Lakini siku Yesu atakaponiita, hata kuita kwamba The Voice of Hope mje hapa, atasema ninawataka watu walionipa utukufu duniani.
Amen.
Sio kanisa lako, sio mchungaji wako, sio askofu wako.
Amen.
Amen.
Yaani vyote vinaweza vikapinduka, mchungaji anabadilika. Sawa eh?
Amina.
Yaani mtu yoyote unayemwamini kesho anaweza akabadilika, lakini neno linabaki vile vile.
Amen.
Tumebadilika vile ambavyo wokovu ulikuja mara ya kwanza upo tofauti, lakini neno bado lipo pale pale.
Amen.
Ni sisi kupima viwango hivi ni vya neno. Hautasema kwamba sikusikia, hautasema kwamba sikufundishwa. Mungu siku ile atakwambia nilikupa neno langu likuongoze. Mtakatifu wa Bwana anatakiwa kuishi namna hii. Na ndio maana huwa anakuambia mtu ni rahisi kujua ulivyo ndani.
Amen.
Vile ulivyo nje kunatoa tafsiri ya ndani. Niliwaambia neno halijamzuia mwanamke kujipamba, ndio maana mnasuka. Na mimi nimewaambia sukeni. Lakini ninasema kujipamba kwako kwa nje kuendane na wapi? Na ndani. Manake mtakatifu ana namna ya kujipamba, hawezi kufanana na dunia.
Amen. Amen.
Na nisikia watu wa Mungu, hawezi.
Amina.
Mimi nataka niwaambie hivi, utukufu wa Mungu ukishuka, Hautakumbuka huyo mtoto anayekusumbuaga usitulie ibadani, hautakumbuka. Hata huyo mtoto akikamatwa na utukufu, ule mlango avuke, anakuwa haoni mlango. Kwa nini mambo mengi hapo kawaida? Ni kwa sababu hatujawahi kumuona Mungu akishuka. Anasema makuhani walishindwa kuhudumu. Manake kulikuwa na kawaida kwenye hizo ibada lazima kuhani asimame ahudumu. Lakini utukufu wa Mungu ulivyoshuka kupitia sifa, kulikuwa hamna haja ya kuhani kuhudumu, kwa sababu Mungu kupitia sifa anahudumia mwenyewe moja kwa moja. Maana yake hakuna hatumii chochote, yani ni yeye anashuka kwa sababu ameketi kwenye sifa, anashuka akiwa mzima mzima, anaanza kushughulika sasa na maisha ya watu.
Amen.
Maana yake kumbe sifa inauvuta uwepo wa Bwana katikati ya kusanyiko, lakini kusanyiko hilo lazima lielewe, liwe kitu kimoja.
Amen.
Tunataka tunasifu hapa, kuna mtu anapika nyumbani, hiyo sio sauti moja.
Amen.
Nanielewa?
Amina.
Tunasifu hapa, kuna mtu anaweka mipango ya biashara, tupo kwenye sifa. Tunasifu hapa, yani wanasema yani walisikilizisha sauti yao ikawa kama sauti moja, sio kwenye ulimwengu wa mwili. Huku kwenye ulimwengu wa mwili huyu anaimba bezi, sawa eh? Huyu anaimba sauti nyembamba, huyu kabisa anaimba anatoka kwenye kii, lakini kuna kii ya rohoni ambayo ikisikilizishwa Mungu anashuka.
Amen.
Manake hawa rohoni walikuwa kitu kimoja. Leo kanisa limegawanyika, ndio maana hatumuoni Mungu. Limegawanyika. Huyu anagombana na huyu, huyu anamsema huyu, mimi mchungaji nagombana na mchungaji huyu. Hatuwezi tukamuona Mungu tukiwa na hayo. Tunataka kwenda mbinguni, lazima turekebishe kuanzia madhabahu.
Amen.
Yaani huo ndo ukweli. Kama tunataka kumuona Mungu kwenye sifa, kuna vitu lazima tuvirekebishe nyumbani mwa Mungu.
Amina.
Nidhamu ya ibada iwe juu. Nilikuwa namwambia katibu, niye mnafikiri utani? Mimi sitanii. Kama kuna watu watatokea, nitaona wanavaa nguo hazieleweki, yani tutashona majoo. Ninaeleweka eh?
Amina.
Ukipata kuja madhabahuni unapitia joo pale ofisini. Tena ikiwezekana unashona la kwako, toke nalo nyumbani, nani akushonee? Kwa sababu kama tunataka utukufu wa Bwana, nidhamu lazima iwe ya kiwango cha juu.
Amen.
Ndio tutauona. Anasema wakawa kitu kimoja. Maana wale watu walikuwa na nia moja kwamba sisi tunamsifu Mungu ili tumuone Mungu. Manake kama ni kuimba wote waliimba, kama ni kuomba wote waliomba. Yaani kila walichokifanya, manake hao walifanya, anasema makuhani wakashindwa kufanya nini? Kuhudumu. Manake kumbe sifa inamfanya Mungu ashuke mwenyewe na kuingilia kwenye maisha ya watu.
Amen.
Pia sifa au utukufu kwa Bwana, unapomsifu Mungu, Mungu anavunja minyororo ya aina yoyote kwenye maisha yako. Kuna vitu vitaondoka kwa sababu Mungu aliona umemsifu.
Amina.
Kuna vitu kwenye maisha, kuna baraka itakujia kwa sababu ulimsifu Bwana. Tunachojifunza kwamba maombi na kumsifu Mungu ni silaha ya vita nini? Ya rohoni. Wakati Paulo na Sila wamefungwa gerezani, lilikuwa ni jambo la kawaida, ni gereza lilikuwa mwilini. Unaweza kaugua ugonjwa kwenye maisha yako ukaona ni kawaida kwa sababu daktari amepima amesema hii hapa ni kansa. Lakini kumbe inahitaji maombi. Yaani ni hivi, yale mambo yanayotusumbua mwilini yanahitaji maombi na kumsifu Mungu. Mungu anaachia. Hiyo ni minyororo ya magonjwa anaachia. Iwe ni yani yoyote, shida yoyote kwa Bwana, tatizo lolote kwa Bwana linawezekana kama utampa sifa yake na utaomba.
Amen.
Kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16, tuone vile ambavyo maombi yanavunja minyororo ya magonjwa, minyororo ya vifungo, minyororo ya utasa, ugumba, umaskini, minyororo ya maonevu, minyororo ya kukataliwa. Kupitia tu kusifu na kuomba, Mungu anaiondoa minyororo kwa sababu anakaa kwenye sifa. Lakini pia unapoomba kwa sababu anajua mtoto wangu amewasiliana na mimi. Mimi kama baba lazima nijibu. Lakini kinachomvuta aje alete majibu ni kwa sababu sifa yake ipo.
Amen.
Amina.
Amen.
Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Sura ya 16. Nitaanza ule mstari, nianze mstari wa 22 mpaka wa 26. Wa 22 mpaka wa 26. Sema, makutano wote wakaondoka,
Makutano wote
wakawaendea makadhi,
wakaendea makazi,
wakawavua nguo zao kwa nguvu,
wakawavua nguo zao kwa nguvu,
wakatoa amri wapigwe kwa bakora, Na walipokwisha kuwapiga
wapigwe kwa bakora.
Na walipokwisha
mapigo mengi, mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana,
mapigo mengi, mapigo mengi, wakawatupa wakamwamuru mlinzi
awalinde sana.
Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani,
Naye akisha kupata akawatupa katika chumba cha ndani,
akawafunga miguu,
akawafunga miguu, akawafunga miguu kwa mkatale.
akawafunga miguu kwa mkatale, Lakini panapo usiku wa manane,
Lakini panapo usiku wa
Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Paulo na Sila walikuwa Na kumwimbia nyimbo za
Walikuwa wakimuomba na kumwimbia nyimbo za kufanya nini?
Za kumsifu.
Za kumsifu. Walifanya mambo mawili.
Amen.
Manake maombi na sifa, waligundua kwamba hiki kitu ni muhimu.
Amina.
Wewe unaomba lakini unamsifu Bwana. Hata kama upo mahali pasiri unaomba chumbani kwako, mtukuze Mungu kwa yale ambayo amekutendea.
Amen.
Amen.
Imba tu, Bwana unastahili heshima, unastahili utukufu. Vile unapomtukuza, unapopeleka maombi, tayari Mungu alishalainika. Unanielewa? Yaani kumlainisha Bwana ni sifa tu.